Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Mimi naitwa Nanyaro, ni mwenyekiti wa CHADEMA wa wilaya ya Arusha mjini. Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza tulikuwa tuwe na kongamano la kumbukizi ya Januari 5, na siku ya Januari 5 sisi kwenye chama ni siku ambayo tulikuwa tunaandamana kupinga uchaguzi wa meya wa Arusha mjini. Ni yale maandamano tarehe 5 Januari 2011, polisi walivamia maandamano yetu wakaua watu watatu. Kwa miaka 11 mfululizo tumekuwa tukifanya kumbukizi ya kukumbuka hao ambao ni mashujaa kwenye chama chetu. Lakini leo asubuhi kongamano lilikuwa lifanyike kwenye ofisi za chama zilizoko Ngulelo, na leo asubuhi mapema saa 12 asubuhi polisi walivamia zile ofisi zetu. Na mpaka ninapozungumza sasa hivi saa 8 polisi wamejaa kwenye ofisi zetu, wamefika mapema asubuhi wakavamia na wamezuia maandalizi yaliyokuwa yamefanyika pamoja na kuzuia wanachama mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kufika. Na miongoni mwa mambo ambayo wamefanya, wamemkamata mwenyekiti wetu wa mkoa anaitwa Elisa Mungure ambaye alifika mapema asubuhi kwa ajili ya kuendelea na maandalizi pamoja na kupokea ugeni au wageni mbalimbali ambao kwa tumewalika kwenye kongamano hilo ambalo mbali na kumbukizi tulikuwa tuzungumza habari ya tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo wamemkamata mwenyekiti wa mkoa pamoja na wanachama wengine kadhaa, na mpaka sasa hivi tunapozungumza hatufahamu mwenyekiti amepelekwa kwenye kituo gani, kwa sababu tumeenda vituo vyote vya polisi hapa Arusha. Hakuna kituo hata kimoja ambacho tumeweza kumuona. Kwa tangu akamatwe saa 4 mpaka sasa hivi ni masaa karibia masaa 4 masaa 5, hatuelewi mwenyekiti wetu wa mkoa amepelekwa wapi. Na mpaka sasa polisi bado wameendelea kuzingira ile ofisi yetu, wako ndani ya compound ya ofisi, na nje magari ya polisi kadhaa yamejaa, wengine wamevaa kipolisi na wengine wamevalia kiraia, na kila mtu ambaye anafika pale wanamzuia, wanakumrudisha, wanamwambia kwamba kongamano limezuiliwa. Jana nilikuwa na kikao, mimi binafsi nilizungumza kwa kirefu sana na OCCID pamoja na OCD tukizungumza masuala haya, na niliwaambia kama kuna swala la kuzuia kongamano letu basi watupe kwa maandishi, na mpaka leo hakuna maandishi yote ambayo wametupa, kwa sababu kongamano hili ni kikao cha ndani cha chama ambacho tuliwaita viongozi wetu pamoja na wanachama mbalimbali wa jiji la Arusha na viunga vyake, na kwa kweli wamefika, na nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wanachama wetu kwa sababu kwa wito ule ambao tuliwaita wamefika wengi, pamoja na hiyo rudisha ya wanachama, lakini wamefika wengi kwenye eneo lile la ofisi na wako tayari kwa ajili ya kuendelea na kongamano. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kujua ni kituo gani hasa wamempeleka mwenyekiti wa mkoa pamoja na wanachama ambao wamekamatwa pamoja naye. Ninatoa wito wa mambo mawili kwa jeshi la polisi. Namba moja ni kwamba waache kuingilia shughuli za siasa kwa sababu hawaruhusiwi kuingilia shughuli za vyama vya siasa. Vyama vya siasa, CHADEMA ni ikiwa mojawapo ni chama ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, na tuna uhuru wa kufanya shughuli zetu za kisiasa. Vyama vingine vyote vinafanya shughuli za kisiasa, lakini inapofika swala la CHADEMA kufanya shughuli za kisiasa, wanaingilia zile shughuli za kisiasa za CHADEMA ambazo ni shughuli halali kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo natoa wito namba moja, waache kuingilia shughuli za kisiasa za vyama vya siasa hususan CHADEMA. Lakini namba mbili, ninatoa wito kwa polisi wamwachie mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na wale wanachama ambao wamekamatwa bila masharti, kwa sababu walikuwa kwenye shughuli za kisiasa za chama ambazo sio kosa la jinai. Na ninaamini kwamba sio kosa la jinai, ndio maana mpaka sasa hivi hakuna kituo ambacho ameandikishwa kwamba amekamatwa, amepelekwa, anatuhumiwa kwa tuhuma 1, 2, 3. Kwa hiyo ninatoa wito huo wamwachilie mwenyekiti wetu wa mkoa bila masharti. Lakini kuna watu wengi ambao wamefika pale kwenye ofisi kama ambavyo nilisema mwanzoni. Miongoni ni kijana ambaye niko naye hapa ambaye anatoka Chaso. Ametoka chuoni, ametoka huko mbali kwa ajili ya kongamano hili. Ni miongoni mwa watu ambao nao wamezuiliwa, amerudishwa pale ofisini kwamba sasa huruhusiwi kuendelea kuwepo kwenye hili eneo. Niko naye hapa, labda naye anaweza akasema mawili matatu.
Nashukuru sana mwenyekiti wa wilaya wa chama cha CHADEMA. Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel Salum, ni mmoja kati ya vijana nilioweza kuhudhuria mahali hapa kwa ajili ya mkutano wa chama cha CHADEMA kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki kwa muda wa miaka 11. Mimi mwenyewe kama kijana wa chama cha CHADEMA nimehudhuria katika kongamano hilo, ila sikuweza kufika, sikuweza kuruhusiwa kuingia mahali hapo kwa sababu askari waliweza Mahali hapa na kuweza kutueleza ya kwamba kongamano hilo haitakuwepo siku ya leo. Nashukuru sana.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.